E bwana, kama kawaida tena wakati mwingine ni wako Kapangu kutoka Dar es Salaam Tanzania. Leo hii niko pande fulani, nimekuja kwa msanii nyumbani kwake. Tumetoka sehemu mbalimbali kwa sababu tunajua Wakongo wa muda mrefu, kwa hiyo mambo mengi sana wanakuwa wako busy, lakini tukaomba angalau dakika 5 tuweze kupiga story mbili tatu. Kwa hiyo kwa jina naitwa Kapangu kama nilivyojitambulisha kutoka Lugora TV Online, kutoka jijini Dar es Salaam. Nipo na ndugu yangu atajitambulisha mwenyewe kwa jina anaitwa nani na kisha mambo yataendelea. Bwana, habari vipi?
Poa mzee, kwema?
Kwema bwana, mambo yanakueje?
Fresh kabisa mzee.
Mwanangu tunasikia tunapepea, tunapepea, mnapepea kinyama mwanangu.
Kawaida si unajua ndo zetu.
Okay, Watanzania wanataka wafahamu jina lako kwa uhalisia kabisa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonas.
Jonas ya
Jonas, yep. Jonas, lakini jina langu kabisa la kuzaliwa ni Nasibu.
Nasibu.
Ya Jonas jina la kitambulisho, si unajua?
Sawa sawa. Okay, tunashukuru sana. Bwana, kwa ajili ya wasanii nadhani wanakufahamu wewe, sio kwamba kuuliza, wanamfahamu Nas Business. Bwana, unatuambiaje kwa mwaka Mungu kama anajalia mwaka unaokuja, labda kuna ofa yote umeandaa kwa ajili ya studio yako Pamoja Record, labda ili Watanzania walioko nje, wapenzi wanaotaka kusikia kiki zako wana uwezo wa kufika kufanya kazi kwako kwa ofa, labda maana kila mwaka huwa unatoa ofa, huwa unatangaza ofa bwana, sijui bwana ametoa ofa watu hivi, labda mwakani na kuweje?
Ya ni kawaida kwa sababu kuna wakati ukivuka mwaka ninakuwa ni kama vile ni wakati wa kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu unatoa sadaka, unajitolea ya kama hivi kwenye biashara unaweza ukapunguza bei, kuwapa watu ofa, ukafanya misaada mbalimbali kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Kweli. Ya.
Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu. Ni kawaida, ni vitu ambavyo lazima vitatokea.
Sawa sawa. Tunashukuru. Watu watakupataje sasa Nas Business ya?
Yeah.
Watakuja kufanya kazi kwa waliotoka mikoani Dar es Salaam, wengine hawajaifika akiwa wanaimba, wako mikoani labda kwetu Mpanda kule, wanataka waje Dar es Salaam kufanya kazi.
Dar es Salaam kunipata mimi kwa muda huu, ofisi zangu ziko Gongo la Mboto.
Yeah.
Gongo la Mboto tu stendi, ukishuka pale mimi studio zangu ziko pale, lakini pia tatoa mawasiliano jinsi ya kunipata, lakini pia kingine ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii kuanzia Facebook, ukiingia kwenye YouTube yangu una uwezo wa kupata mawasiliano yangu. Ukiingia kwenye Instagram yangu pale tu kwenye profaili yangu pale mawasiliano yapo ya email, ya namba za simu, WhatsApp, kila kitu.
Okay.
Sasa hivi pale natumia Nasb_23 boy.
Aha. 23 boy.
Ya Nasb_23. Kwa hiyo ukiingia pale kwenye Instagram yangu unaona mawasiliano.
Aha.
Ya ukiingia kwenye YouTube yangu ukiangalia kazi zangu kuna mawasiliano. Kwenye Facebook pia kwenye peji yangu kuna mawasiliano.
Sawa. Labda kuna kazi ipi ambayo umeachia kwa sasa hivi ambayo unaona kwamba ipo ina trend vizuri mtandaoni?
Ya kazi niloachia mara ya mwisho inaitwa Tunapepea. Nimeimba na mdada anaitwa Blandina na ndo kazi ambayo nimeiachia mara ya mwisho. Kwa hiyo unajua sisi hatutumii nguvu sana, unajua hatutumii nguvu, unaachia kazi, unawaachia watu wakipenda wanaendelea nayo, wakiona hawaelewi basi yenyewe itaenda kidogo kidogo, itafika wakati tunaachia kazi nyingine.
Ya kweli. Ya. Watu wenyewe watumie nguvu zao. Ya. Sawa sawa.
Unajua sisi ndo toka tumeanza mziki ndo ni hivyo, ndo ufanyaji wetu wa kazi.
Ni kweli. Kitambo sana. Sawa sawa.
Hatutumii nguvu, hatutumii makiki, hatufanyi nini, ndo tunavyosonga mzee.
Ni kweli. Tanzania kama unavyofahamu, labda kwanza ni kuonyeshe ladha kidogo, sio yeye uone kwanza chuma mwenyewe, kula chuma hiyo tunapepea.
Razo B. Unaamka asubuhi umeshalewa, kazini ushachelewa, yani joto joto unapepewa, furuma pombe umezidiwa, alafu mapenzi yanakuvuruga kishenzi. O mapenzi yanakuchanganya kishenzi. Ndo maana si wenzako na kesha disco, tunaruka ngoma tuna watoto, kama mapenzi kwako ni kiboko, tumezivuka hizo changamoto. Oh kidogo nataka kucheza kidogo, werazo kidogo, hebu punguza mikogo. Ona tunapepea, ona tunapepea, tupo Mwendo kasi, tunapepea, hatuna wasiwasi, tunapepea. Tangu, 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 tangu. Business Fingers. Super Pamoja Records.
Nilishabia sumu sababu ya mapenzi, niliyempenda alinizingua. Nilitarajia angenipa maziwa minipone, na kwinini akaniongezea. Ila sasa nimeshatambua mimi ni nani, nifanye nini, niwe wapi na muda gani. Oh, because I'm happy, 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 happy. I feel the way I am. I'm happy, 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 happy. Because I'm happy, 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 happy. I feel the way I am. I'm happy, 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 happy.
Onana, tunapepea, ona, tunapepea, tupo mwendo kasi, tunapepea, hatuna wasiwasi, tunapepea. Tangu, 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 tangu. Ya 23 boy. Nas B, Nas Business. Brandy.
Asante, nimerudi mwanangu. Umeona kazi Mtanzania, watu wanavyopiga tunapepea na jinsi wanavyopepea. Eh bwana, ulifikiria nini pa kutunga kitu ambacho inaitwa kwamba napepea yani?
Ya, unajua kwenye maisha watu wana stress sana.
Ya.
Wana stress, wengine wanafupisha siku zao za kuishi kwa sababu ya kuwa na wasiwasi ya maisha, kuwa na hofu ya maisha.
Kweli. Ndio.
Yaani ni kwamba wanayaogopa maisha.
Ya.
Ya, wengine hata kwenye mahusiano kuna wakati mtu akiachwa anajua hawezi kupata mtu mwingine, ama anajua ndo maisha yamefika mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo tunapepea ni kitu ambacho nimefanya sometimes, sahau matatizo, sahau vikwazo, sahau kila kitu.
Kweli.
Mshukuru Mungu, ione kesho yako, yaone maisha yako, furahi. Yaani wewe furahi, fanya maisha, ujiongezee siku za kuishi, furahi. Kwa hiyo chochote kile kinachotokea hakituumizi sana kichwa, si tunapepea tu.
Unapepea tu.
Ya, tunapepea.
Vizuri sana.
Ya.
Bwana, neno la mwisho labda kwa Tanzania labda. Ya.
Neno la mwisho kama kawaida, support kazi, waingie kwenye YouTube yangu channel Nas B. Una subscribe, una view vitu, unaona vitu ambavyo hujawahi kuona vipo pale, vingine nimevitoa kimya kimya. Unaona bwana, una enjoy. Kuna miziki yangu, unaweza kukuta na nyimbo za wasanii wangu wa Pamoja Record wa zamani zipo pale, kazi nyingi za kwangu za zamani toka Duara Kuku, Mkaidi, Zuaina.
Ndio. Eh bwana eh.
Umeona bwana, zipo ngoma zile nilizofanya na kina 20 Pa pale, zipo Maumivu Niache, kuna ngoma zile nilizofanyia kina Marehemu The Boy na Best Naso zipo pale, ya Hujafa Hujaumbika.
Ya. Ile kwamba ajali ya bodaboda.
Kuna kazi kibao kwenye YouTube yangu pale.
Hujafa hujaumbika. Kweli kabisa.
Kwa ya zipo kazi zangu na baadhi za wasanii wangu wachache, kwa sababu siku hizi kila mtu anataka kuwa na chaneli yake, japokuwa kuna zingine nimezipunguza punguza sana.
Ni kweli.
Ya, kwa hiyo ukiingia pale unapata burudani. Tuendelee kusapoti mziki mzuri.
Asante Nas B, utuache basi hata na mistari kidogo tu. Angalau watu wanaweza kusema, ah, bwana Nasi, unajua siku hizi kuna mapacha mapacha eh? Hata sio Nas B mwenyewe mpaka asikie Simba amevaa.
Tabu nyingi nilizopata toka nimempata, washikaji wakasema labda tujenda na nyota, vile nilivyosota wengi walihisi labda amenipa limbwata.
Akatota.
Sometime wanatoroka na kwenda kwa vibopa, nami nikachoka.
Choka choka.
Alinichanganya kichwa, maisha akashuka,
Likawa lofa lofa.
alinifanya nikakonda, mawazo asokwisha, sosili nilichoka.
Choka.
Suruali za zamani zilizonibana zikawa zinashuka.
Shuka.
Mwambie duara kuku alimpata gimwewe, kwa hiyo bora aende. Naye ni chui hawezi badilika kuwa mbuzi ama ng'ombe. Alinitesa sana. E bana, kama hivyo.
Asante sana bwana, tunashukuru sana paka kwa wakati mwingine. Bye bye.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, Subscribe Lugora TV.